Tanzania. Na mikoa hiyo inaongozwa na Arusha, Iringa, Morogoro, Manyara na mingine mingine ambayo inalima zao hilo kama zao la biashara. Lakini tatizo hili unalikuta kilimo cha bangi hata kwenye mikoa mingine, na kwenye mikoa hiyo mingine mingine iliyobakia unaweza kukuta Ruvuma pia na maeneo mengine Mara huko wanalima kwa ajili ya matumizi ya biashara ya ndani. Kwa hiyo katika ukamataji kama nilivyosema, hayo mashamba karibu hekari 170 ambazo tuliteketeza zina sura hizo zote mbili. Wale ambao wanalima kibiashara, na nimesema Arusha utakuta wengi, Iringa, Morogoro na maeneo hayo, Manyara. Kwa hiyo kazi yetu ni kuendelea kuhakikisha tunapambana nao, tunafuatilia na tunateketeza. Lakini tulichokifanya kwa sasa ili kuhakikisha kwamba tunawaondoa vijana kwenye uraibu na kuhakikisha kwamba matumizi haya yanaondoka kabisa nchini. Kwenye mwaka huu wa bajeti, kwa mara ya kwanza toka serikali imeanza kufanya mapambano mazito dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo matumizi ya bangi, na hasa tumeona bangi ndio dawa ya kulevya ambayo inatumika na inazalishwa kwa wingi hapa nchini. Mwaka huu serikali imepanga bajeti ya bilioni 8.7. Kwanza tumeamua kujenga vituo vya urekebi vitakavyotusaidia kuwabadilisha tabia vijana wetu ambao wanatumia dawa hizo za kulevya. Vituo hivyo kazi yake kubwa itakuwa kuwaondoa kwenye matumizi ya dawa, lakini kuwapa shughuli nyingine za kibiashara ambazo watatakiwa kuzifanya zitakazotokana na shughuli za ujuzi ambazo watafundishwa kwenye vituo hivyo. Lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tumekubaliana sasa kufanya utafiti. Hivi hayo maeneo, kwa mfano Kisimiri juu kule Arusha, ndio wanaongoza kwa kulima bangi kibiashara. Nimesema huko Manyara, nimesema Morogoro, nimesema huko Iringa. Hebu tuone hawa wanaolima bangi kibiashara, kwa vyovyote vile wanatakiwa kusaidiwa kupata zao mbadala, wakilitumia zao hilo na juhudi za serikali ambazo tunazifanya za kukomesha uzalishaji wa bangi inaweza kuwasaidia kuwaondoa katika kilimo cha bangi kwa makusudi ya kuongeza kipato. Kwa hiyo tunataka kufanya utafiti, tujue mazao gani yanakubali katika maeneo hayo, tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na baada ya hapo yale mazao sasa yakiendelea kuwa introduced kwenye maeneo hayo, tuna uhakika kabisa wale vijana ama wananchi ambao wanajishughulisha na kilimo cha bangi wataondoka huko, watarudi kwenye mazao mbadala, na hivyo basi itatusaidia kupambana. Nimesema pale mwanzo kwamba kwa mara ya kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa serikali ya awamu ya sita, toka tulipoanza mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza mamlaka imetengewa bajeti ya maendeleo. Nimesema bilioni karibu 8.7 zimeandaliwa. Na nimesema pale mwanzo, labda nitaweka msisitizo zaidi hapa kwamba lengo letu ilikuwa ni kwamba unapowatoa hawa waraibu kwenye matumizi ya dawa za kulevya, halafu hawana shughuli ya kufanya, na nyinyi mmekuwa mkiona wengi ni vijana wako kwenye vijiwe vijiwe, wakishakuwa hawana shughuli ya kufanya ni rahisi zaidi kurudi huko. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi kwa bilioni hizo 8.7, kwa mfano hapa Dodoma tutatumia bilioni 2, tumepata kiwanja hapo Itega, tutajenga rehabilitation center, kituo cha urekebu, kituo cha urekebishaji. Lakini aina ya kituo tutakachokijenga tunataka kiwe ni kituo kinachoambatana na kituo pia cha ufundi stadi, vocational training center. Kwa hiyo huku wanarekebishwa taratibu, wanaondolewa kwenye uraibu, lakini huku wanapewa mafunzo ya ufundi stadi. Na ikiwezekana wanapotoka pale wanaunganishwa moja kwa moja kwenye hii mikopo ya serikali ya 442 442 inayotolewa na halmashauri zetu. Kwa hiyo wakitoka huku wanaingia huku, wakipata mikopo wanaingia mtaani, wanaanza kufanya kazi zao za kujiajiri. Lakini hiyo bilioni 2 ikitumika hapa, fedha nyingine kama bilioni 6 na kitu tunataka tuipeleke kwenye mikoa ile ambayo tunaona kwamba Ulimaji pia wa bangi uko katika kiasi cha juu na matumizi ya dawa za kulevya yako kiasi cha juu. Tutajenga tena rehabilitation center nyingine, kituo hicho cha urekebu utengamao, tutajenga Shinyanga, tutajenga Kilimanjaro, tutajenga Mwanza, tutajenga na Arusha. Tutajenga hivyo vituo. Kwa kuanzia tutaanza na hivyo kwenye bajeti ya mwaka huu. Serikali, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameona kuna umuhimu wa kufanya jambo la ziada. Huko nyuma tulichokuwa tunafanya, tunawafundisha, tunawaondoa kwenye uraibu, lakini ukiwarudisha mtaani wanarudi tena. Sasa tumeamua tuwachukue, tuwape tiba, wakitoka kwenye tiba mafunzo. Kwa hiyo kijana anaweza akakaa pale hata kwa miaka miwili mitatu, anaendelea kufundishwa, kurekebishwa. Akitoka pale tunaamini kabisa atakuwa raia mzuri, itakuwa ni nguvu kazi nzuri kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kuona umuhimu wa kutenga hiyo fedha. Ni fedha ya ndani na fedha ya nje, jumla yake ni bilioni 8.7. Kwa hiyo tutaanza hivyo vituo vya mfano, lakini huko mbele tutawaalika na wadau wengine wana uwezo sasa wa kujifunza aina hivyo vituo vitakavyojengwa na serikali, tunaweza tukavijenga na kuvisambaza kwenye nchi nzima ya Tanzania.
Sasa Waziri, naitwa Gloria Tesha na natoka ofisi ya Habari Leo. Kazi ni pongezi serikali kwa juhudi kama wenzangu walivyosema mwanzo, lakini naomba kufahamu hatua za dharura ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kukabiliana na hili tatizo ambalo umesema sasa serikali imebaini kwamba bangi zinaingizwa kwenye juisi, biskuti kama hivyo. Naomba kufahamu hatua gani za dharura zimechukuliwa kwa sababu hii inaathiri vizazi. Ndio. Watoto wadogo wanakula biskuti sana. Sasa wanapenyeza kwenye maeneo ambayo huwezi kutarajia. Naomba kufahamu hatua.
Kazi kubwa ambayo tumeona ni lazima tuifanye baada ya kufanya utafiti na kugundua tatizo hilo sasa linaanza kujitokeza, tulikubaliana operation maalum za ukamataji, kwanza za utafiti kujua maeneo yenye athari kubwa ni yapi, lakini na ukamataji tuzipeleke kwenye maeneo hayo, na zimezaa matunda. Kule Kilimanjaro, Arusha tumefanikiwa. Kuna dada mmoja anaitwa Eliwaza Pyuza, tumemkamata yeye na mume wake raia wa kigeni wakilima bangi, na tulipofuatilia kwenye nyumba yao tulikuta kule wametengeneza hizo bidhaa, biskuti, tengeneza asali, wana keki, lakini zote zimewekwa bangi yenye kilevi kikubwa na zimeshapakiwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hizo biskuti, asali, keki, vyote vimetengenezwa vizuri kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo mamlaka ilifanya kazi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mamlaka iko serious na jambo hilo. Hawa watu tayari walishachukuliwa kwenye mkondo wa sheria na walishafungwa miaka 30. Tumeshawafunga hao miaka 30 tayari. Kwa hiyo hiyo imekuwa tayari ni fundisho kwa wale wengine wote ambao wanafikiri wanaweza wakaendeleza biashara hii kwa kutumia vyakula ambavyo watoto wetu wengi ndio wamekuwa wakivitumia. Kwa hiyo naomba niendelee kuwapa uhakika kwamba kwa sasa tumetangaza vita. Hao wote ambao wanatumia bangi kuweka kwenye vyakula ili kuwadhuru watoto wetu na kizazi tulichonacho hawako salama. Kama tumeweza kumkamata raia wa kigeni na mke wake Mtanzania, lakini vile vile tulishakutana na kiwanda kingine kimoja. Sasa hatutakisema kwa sababu tayari shughuli za upelelezi zinaendelea. Tuna kiwanda kingine tumekikamata, wanazalisha huko biskuti, wameweka pia bangi. Mamlaka inalichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa, kwa sababu eneo hilo tukikosea kidogo tu matumizi ya bangi yatasambaa kwa haraka sana, na hasa kwa watoto, kwa sababu watoto ndio wanapenda kula biskuti, keki, lakini hata nyewe wakubwa pia keki mnakula kula, kwa hiyo mnaweza kujikuta hapo lugha gonga na hapa huwezi kujua kumbe jambo limeshaingia. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waandishi wa habari, katika eneo ambalo serikali imetoa maagizo mahususi kwa mamlaka ni kuhakikisha tunafanya operesheni za kutosha za kukagua viwanda vyote vinavyozalisha biskuti, vinavyozalisha hivyo vyakula, kujua usalama wa vyakula hivi. Lakini tunazo mamlaka zetu nyingine ambazo zimekuwa zikitusaidia pia kukagua ubora wa vyakula ndani ya nchi kupitia sekta na wizara nyingine. Naomba niwahakikishie tuko salama kwa sababu mamlaka imeshagundua na jambo hilo linafanyiwa kazi kwa karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri, swali langu linabakia pale pale kwenye bangi
Ndio.
na kwa nini pengine mmeshachunguza kwa msitu bora ya au kwa sababu huko mtaani kuna taarifa ambazo zinatolewa na wataalamu wa huko mtaani kwamba bangi ni tiba. Pengine kutoka hapo kwa serikalini ni unaweza kutuambiaje kuhusiana na hayo mambo ambayo yanaendelea huko mtaani na kipo mtaani?
Ndio. Ndio. Ziko taarifa nyingi kwenye mataifa mengi mbalimbali zinazosema kwamba bangi pia inaweza kutumika kama tiba, lakini kwa sasa ndani ya nchi yetu katika orodha ya dawa zilizopigwa marufuku kama ni dawa za kulevya nchini, bangi bado inabaki kuwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika taarifa yangu leo, bangi bado haijaondolewa kwenye orodha ya jedwali ambalo pia linaletwa na miongozo ya kimataifa. Bangi bado iko kwenye orodha ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kama itafika huko mbele, siwezi kujua kama na sisi tunaweza tukaamua sasa bangi iwe itumike kama ni chanzo cha tiba. Sasa hatua tukifika huko, nadhani miongozo na taarifa nyingine zitatolewa, lakini sheria yetu mpaka sasa bado ipo na inahitaja bangi kama dawa ya kulevya. Lakini na nimesema hapa mwanzo madhara yake pia ni makubwa. Nimesema hapa 40% ya nchi hizo ambazo zina matumizi makubwa ya bangi, raia wake wengi wamekumbwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ili tuondokane na hayo tukaibadilisha kuwa tiba, nadhani kuna taratibu, miongozo ya kimataifa, lakini sheria za nchi, miongozo ya afya ndani ya serikali. Kwa hiyo tukifika huko taratibu hizo zitawekwa wazi na tutaona kama taifa tuelekee wapi. Sasa umesema vizuri kwamba kwa nini kwenye keki, kwenye juisi na vitu vya namna hiyo. Ni kweli hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wana mbinu nyingi za kuwapata watu wengi. Inawezekana ushawishi wa kukushawishi wewe ama mimi kuivuta bangi kama ilivyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima watumie njia mbadala ambayo inawezekana wewe usijijue, ukagundua ukinunua keki mahali fulani ukiwa unaila inakupa labda vichocheo fulani, ukafikiri aina ya mapishi hiyo ya keki hizo ni mazuri, kwa hiyo utazoea kwenda, utazoea, baadaye utagundua kwamba kumbe ulichokuwa unakula ni bangi, unageuka kuwa mteja na unaingia kwenye uraibu na utataka matibabu ili tukurudishe tena. Unaweza ukakuta juisi mahali fulani, labda ukienda kuinywa ni tamu, na ukishainywa unajisikia kitu fulani, kama inakupendeza utarudi tena na tena. Kadiri unavyorudi ndivyo unavyoendelea kuwa mteja, na mwisho wa siku utatafuta kwa nini hiki kinachowekwa humu nisikipate hasa chenyewe original. Ni rahisi kukupeleka kwenye soko la bangi na ukaanza kutumia bangi moja kwa moja. Lakini kuna wengine wakaishia hapo hapo tu, wanapenda wanapenda, tayari ile ni soko kubwa la bangi linaendelea. Na ndio maana tumesema tutapambana, ni lazima tuwabaini na ni lazima tushughulike nao. Hatutaweza kuruhusu, kwa sababu matumizi ya chakula yakiwa na kilevi cha dawa za kulevya yanaweza kudhuru Watanzania wengi kuliko hata wale ambao wanaingia kwenye uraibu kwa kukusudia wao wenyewe. Sheria yetu inakataza matumizi na uzalishaji wa bangi kwa sababu bado bangi iko kwenye jedwali letu kama ni zao ambalo linasababisha madhara makubwa na linahesabiwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tuendelee huko. Tulichokisema ili kuwasaidia hao ambao wanataka kuinuka kiuchumi ni Wizara ya Kilimo. Tumeambiwa huko Kisimiri na wapi mazao kama viazi na vitu vingine ambavyo vinauzwa pia vinauzika nje ya nchi, vinaweza pia kuwa ni mazao mbadala. Kwa hiyo tutajikita huko kwanza kupeleka mazao mbadala na kuendelea kutii sheria ambayo tunayo mpaka sasa na miongozo ambayo tumekwisha kuipokea kutoka Umoja wa Mataifa na shirika ambalo linasimamia kuhakikisha kwamba tunapambana na matumizi na uzalishaji na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sasa kwa nchi yetu tuko hapo. Hakuna mbadala kwenye jambo hilo zaidi ya kuona maeneo yanayolima tuweze kutafuta mazao mbadala. Hivi vyakula vinavyozalishwa, kwanza mara nyingi aina hiyo ya biskuti huwezi kukuta inakuwa na nembo na lebo yoyote ile, kwa sababu kwanza ni haramu. Sasa kitu chochote haramu hakiwezi kuwekwa nembo wala lebo ya namna yoyote. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa shepu tofauti na kwa aina tofauti. Sasa tunachoweza kufanya, na tayari mamlaka ilishafanya wakati wa harakati za operation ya kuwakamata hao raia, huyo mmoja wa kigeni na huyo raia wa Tanzania ambao walikuwa pamoja wanalima na wanazalisha hivi vyakula ambavyo vilikuwa na vilevi vya kiasi kikubwa vya viambatanishi vya bangi kwenye hivyo vyakula. Mamlaka iliwatangaza, ilitoa taarifa ikatangaza, na kwa sababu kesi na hukumu haikuwa siri, ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo tunachoweza kusaidia ni kuendelea kutoa hizi habari, na ninachoweza kuagiza leo Kamishna Jenerali na timu yake, haya mabadiliko ya kitabia ya biashara na mwenendo mzima wa matumizi ya dawa za kulevya nchini lazima tuwe tunawahabarisha wananchi kusudi wawe wanajua. Na nimesema hapa mwishoni, ili tufanikiwe kwenye mapambano haya ni lazima tuweke nguvu za pamoja. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ataona kuna aina ya chakula ambacho hakieleweki, ulinzi wa taifa hili ni wa kwetu wote, tupeane taarifa kusudi tuweze kuchukua hatua, pamoja na nguvu iliyoko ndani ya mamlaka ambayo kwa kweli tumeipa nguvu ya kifedha, nguvu ya kitaalamu ya mapambano hayo, lakini pia tunategemea taarifa kutoka kwa raia wema. Hata haya mengine ambayo tumekuwa tukiwaambia hapa, raia wema pia wamekuwa wakitupa taarifa za mienendo ya baadhi ya wananchi kuonekana kwamba wanajishughulisha kwa namna moja ama nyingine kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mwisho wa siku tunachotaka nchi yetu kwa kweli iweze kulea vijana wenye afya njema na hasa afya ya akili, ambao ni nguvu kazi ya leo, ni nguvu kazi ya kesho, katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele, linapata maendeleo na mipango tuliyojiwekea inatimizwa inavyotakiwa.